He, Chausiku umesharudi?
Ndiyo, nimesharudi, yaani hapa nimechoka hatari.
Ulikuwa wapi kwani?
Acha tu rafiki yangu, yaani ni stori ndefu.
Hebu nieleze shoga yangu, maana nakuona umejawa na furaha kama yote.
Shoga yangu, leo si nilitoka auti na yule mbaba aliyenitafutia kazi.
We!
Ndiyo, yaani tumeenda huko nje ya mji, tumeenjoy hatari. Lakini kinachonishangaza ni kwamba yule mzee ana pumzi jamani. Yaani sikutegemea kuwa nitaenjoy kwa ule muonekano wake, lakini cha kushangaza amenifikisha nchi ya ahadi tena kwa kishindo.
We, yule mzee kumbe bado damu mbichi.
Yaani, na baada ya kazi nzito aliyofanya, huwezi amini akanipa 500,000, akaniambia hiyo ni ya matumizi yangu madogo madogo. Halafu akaniambia nikienda tena atanipa 1,000,000.
Kwa kweli rafiki yangu una bahati sana. Yaani huyo mzee komaa naye ili akupe hizo 500,000 zake kila siku, ili baada ya miezi miwili ununue gari shoga yangu.
Kununua gari hiyo ni lazima, yaani mwaka huu lazima tutembee tukiwa tumekaa.
Hayo si ndo mambo sasa?
Shoga yangu, yaani leo ninafurahi sio na kifani.
Furaha tena? Au mbaba wako tayari kashakuagizia gari?
Hapana, wala hata hajaninunulia gari, ila hapa nataka akolee vizuri, alafu hizo 500,000 zake zikifika milioni 30 niagize gari kutoka Japan.
Hebu tuachane na hizo habari za magari kwanza, niambie kilichotokea leo.
Yaani huwezi amini shoga yangu, leo nimepandishwa cheo mpaka kazini.
Jamani, hongera sana shoga yangu. Lakini mbona umepandishwa cheo mapema sana? Si hata mwezi mmoja bado haujaisha tangu umeanza kazi kwenye ile kampuni.
Unafikiri kufanya kazi muda mrefu kwenye kampuni ndo kunafanya mtu apandishwe cheo? Mambo hayaendi hivyo shoga yangu, ujanja ni kujua jinsi ya kuishi na wakuu.
Hebu nipe siri ya mafanikio rafiki yangu.
Siri ya mafanikio ni kutumia kitega uchumi chako vizuri. Bila kufanya hivyo utajikuta unaishi maisha ya kawaida sana.
Hehe, yani Chausiku una mambo.
Huo ndio ukweli. Sasa mimi ningefanyaje? Yaani tangu nilivyoanza kazi pale kwenye ile kampuni, yule meneja kuna jicho fulani hivi la kunitamani alikuwa ananiangalia. Mwisho wa siku akafunguka na mimi bila hiana nikamfungulia milango, nikampa hadi nikampa tena. Mpaka mwenyewe akapagawa na akaamua kunipandisha cheo na mshahara akaniongezea. Kwa hiyo sasa hivi napokea milioni 3 badala ya milioni 1.
We, yani Chausiku una bahati.
Wala hamna bahati yoyote, ila ukijua jinsi ya kutumia mwili wako utafaidi vitu vingi sana. Yaani haya mafanikio nilionayo utayaona ya kawaida.
Lakini kuna magonjwa Chausiku.
Unaogopa magonjwa? Sasa ni bora uumwe uwe unaenda hospitali na gari au usiumwe ila uishi kimaskini maisha yako yote.
Kwa kweli mimi sina hata cha kuongea hapo rafiki yangu.
Tumia mwili wako mama, kwanza mbinguni tutapewa mwili mpya, kwa hiyo hata usiogope.
Oh, Chausiku, karibu. Leo naona umekuja na mgeni.
Ndiyo, leo nimekuja na shemeji yako.
Oh, karibu sana Shem.
Asante sana.
Bebi, huyu anaitwa Malaika, ni rafiki yangu, tunaishi pamoja.
Nashukuru kumfahamu.
Malaika, huyu ni Steve, alikuwa mteja wangu mwaminifu sana pale ofisini. Kumbe uaminifu wake wote huo ni kwa sababu ananipenda.
Sawa Chausiku, nafurahi kumfahamu shemeji yangu.
Sawa, basi acha sisi tuende chumbani tukapumzike.
Sawa.
Chausiku.
Mungu wangu, mbona umekuja nyumbani kwangu saa hizi?
Usiniulize maswali ya kijinga Chausiku. Kwanza huyu ni nani?
Samahani mpenzi.
Samahani nini? Yaani umenisaliti na kwenda kutembea na meneja wa kampuni yangu, mpaka sasa anakuposti Instagram na makopa mengi. Lakini umeona haitoshi, sasa umeamua kulala na wateja wetu. Yaani hujali kabisa kuwa mimi ndo nimekupa kazi na ninakuhudumia kwa kila unachohitaji. Hivi haya ndio malipo ya wema wangu Chausiku?
Lakini pesa unazonipa pamoja na mshahara wangu hazitoshi, ndio maana nikaamua kujiongeza.
Sasa kama umeshindwa kuridhika na unachopewa, kuanzia leo hata mia yangu hutaiona tena, na sitaki kukuona tena pale kwenye kampuni yangu.
Naomba unisamee Alex, sasa mimi nitaishije?
Wewe si umesema mshahara na pesa nilizokuwa nakupatia hazitoshi? Sasa endelea kutumia mwili wako, labda utakulipa vizuri.